J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yanga jana imetrend sana juu ya yeye kujiuzuru nafasi yake. Pengine kama shabiki, pengine ulitamani ulifuatilia hili jambo kwa undani zaidi, kujua changamoto ilikuwa wapi na mengine. Natamani kusikia kama una lolote umelipata utuambie, ama tu kama shabiki taarifa wewe ulipokeaje na pia uligundua kitu gani?
Kama yeye kajiuzulu, mimi sijaipata hiyo taarifa na wala sijaifuatilia, nimeona kwenye mitandao, kwa hiyo siwezi kuliongelea. Ila kama kajiuzulu, uongozi wamekaa wameangalia, wameona ipo sahihi kujiuzulu, sawa, tunamtakia baraka, baraka tele na maisha mema na kwenda.
Na amesema kwamba yeye ni atakuwa mwanachama wa Yanga.
Ukiwa mwanachama wa Yanga, hata ukiwa unafanya kazi ndani ya Yanga Afrika, ukishatoka unabaki kuwa mwanachama, hiyo Yanga Afrika ikatai. Kama yeye mwenyewe kaona hapa mimi natosha, haina budi. Sisi tunamshukuru alichokifanya, tunamtakia maisha mema, anakwenda.
Amesema kwamba Yanga ina watu makini sana.
Yanga ina watu makini, na ndio maana nikamwambiaje, hata yeye mwanasheria kakwambia Yanga ina watu makini, kwa sababu Yanga kama ingekuwa haina watu makini kwa marefa walivyopangwa na bodi ya ligi na shirikisho pamoja na wachambuzi, saizi Yanga haipo, ishaachwa pointi nyingi, kwa sababu hii mipango imeanza tokea ligi inavyoanza. Si ushaelewa? Na kukumbusha, ligi inaanza, Simba alianza kucheza na watu ambao wachezaji wao hawajatimia vibali. Si ushaelewa? Walipewa kusudi ili amwache Yanga pointi nyingi. Matokeo yake kila kibebana Yanga anakuja, kila kibebana Yanga anakuja. Na hii sasa hivi unaona waliweka vipolo vingi. Walijua Yanga atapoteza mechi. Sasa hivi vipolo alikuwa anawekewa makusudi. Kusudi walijua Yanga ataenda kupoteza mechi. Wanachokuja kushtuka sasa hivi, mpaka sasa hivi Yanga kamaliza mechi, bado mechi tatu Yanga zote kashinda. Wamemsimamisha kwanza Yanga, ona ngoja na sisi tumalize vipolo. Vipolo vinataka kuchacha, vinalazimishwa visichache.
Force matokeo.
Nimekuambia tena, hizi mechi zilizobaki za vipolo vya Simba, kama refa wanachezesha halali, Simba anaenda kudondosha pointi 4.
Pointi 4, yani sare na kufunga moja.
Nakwambia kama marefa wanaenda kuchezesha halali hizi mechi zilizobaki za Simba, Simba amalizi.
Lazima apoteane.
Lazima apoteane. Kama marefa watachezesha kama jana, watashinda. Ila kama tucheze tuoneshe wapi panapovuja, huwaoni.
Kama apoteane.
Kuna jana kipindi cha kwanza walitaka kuiga Yanga. Ukiiga Yanga kila siku naongeaga, ukiwaiga Yanga utaumia. Yanga quality yake ni kubwa, wachezaji wa benchi mpaka wanaanza. Si ushaelewa? Wao quality yao ndogo, kila siku wanacheza wao. Leo hii unataka kwenda kuwachezesha wachezaji wa benchi. Matokeo yake baadaye unapagao, unarudisha tena wale wale, muda unakwenda, unaenda vyumbani, unaenda kuongea na refa, unampa bahasha refa, refa anakuja kuharibu mpira.
Kuna mchambuzi akasema kikosi chao ni nikuvae.
Yaani ile pale, yaani kikosi cha Simba kama muuni. Kwa sababu muuni asokuwa na mke, ujue muuni vipi ujue? Yeye ana suruali moja na shati moja. Usiku akirudi anafua kusudi asubuhi avae. Ndio sawa na Simba.
Nikuvae.
Kauka anakuwa hivyo Simba pale sababu watafanyaje? Wewe angalia sababu hakuna. Zidi akitoa watu wawili tu akiangalia kwenye benchi hamna mtu wa kumtoa, ingie mtu mwingine.
Ah, yeye.
Na hii ndio shida. Na ndio maana hii wanaenda kuongea na marefa wa wabebe. Sisi tunajua kama marefa wanapewa percent. Kama marefa wasingepewa percent wasingechezesha hivi.
Kwa nini asichukue hatua kila siku?
Na nashangaa waandishi wa habari hawaongelei hili, wanaogopa. Mbona sasa hivi hawaitwi TAKUKURU? Mechi Yanga na Tabora kila mtu TAKUKURU TAKUKURU, mbona hiyo wamenyamaza kimya? Waandishi wa habari wachambuzi wako wapi?
Au Yanga akishinda anasema timu za JSM.
Au Yanga akishinda timu za JSM?
JSM na kushinda hapo.
Hapa ndipo kwenye shida ya wachambuzi wetu.
Hadi Simba JSM ni.
Simba si tawi letu. Katika matawi yetu sisi, Simba ndio tawi kubwa la Yanga Afrika kuliko matawi yote.
Katika matawi yenu Simba ndio tawi kubwa.
Tawi kubwa la Yanga Afrika kuliko matawi yote, kwa sababu Simba sisi tunamfunga tunavyotaka. Muda gani tumfunge, muda gani tumwachie. Si ushaelewa? Simba sisi tunaangalia mchezaji gani kakua, tumchukue aje kucheza Yanga Afrika. Sawa? Tunachukua. Sawa? Na sasa hivi tunakuendea Hii ligi kisha yupo mchezaji wetu anacheza.
Ambaye mmehifadhi.
Kashakuwa tayari. Kakua academy inabidi aje timu kubwa. Tayari yupo mchezaji wetu. Unasubiri wakati aje avae jezi Yanga Afrika acheze.
Mwalize.
Sio tumalize. Kila kitu kishaisha. Huyo mchezaji nakwambia bado wakati na watalia machozi ya damu.
Inshallah.
Pigo hili tunaenda kupiga, watalia machozi ya damu.
Mchezaji namzungumzia huyu ndugu yangu.
Huyu mchezaji kama unakumbuka mara ya kwanza, nyinyi ndio watu wa kwanza mimi kuongea na nyinyi kuhusu mchezaji, mnakumbuka?
Nakumbuka.
Hakuna nchi nzima nikakwambiaje mimi ndo nakugeeni password. Baada ya mimi kutoa password, sasa unaona vyombo vya habari vingi wanaongelea. Sawa? Nilimsikia ndugu yangu Dominic Salamba kaongea kweli huyo mchezaji yupo. Tena ulikuwa unamhoji wewe sio nadhani ile.
Ni mimi.
Akakwambia kweli huyo mchezaji yupo. Juzi nikamsikia ndugu yangu Lance Rafaeli anasema kweli huyo mchezaji yupo Yanga Afrika. Mimi naendelea kukwambia tena, mchezaji wetu sisi wa mwakani yupo ndani ya Simba na anaanza.
Ni akademi yenu.
Ile akademi yetu na anaanza. She wangu, kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Oh, acha msia.
Nakwambia she wangu, kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Mwenye hela akija anapaki gari anamuuliza dada umekula bado? Bado, kaa kwenye gari twenzetu. Si ushaelewa si? Hapo ndipo kwenye shida.
Kweli.
Nakwambia tena nimekugeni hadi Amani, unajua hii hadi. Kama ligi imeisha, usajili umeanza, hakuna mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga na kugeni 50,000 50.
Sawa, la mwisho bwana Nasoro. Lolote kama una lolote kama mshabiki wa Young Africans, una mechi dhidi ya JKT Tanzania FA na una mechi tatu mbele dhidi ya Namungo, dhidi ya Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji.
Sisi Yanga Afrika, matumaini yetu na mategemeo yetu tumeweka mwaka huu vikombe vyote tuchukue kama tulivyofanya mwaka jana.
Champions League ya CAF.
Kasoro kabingwa tushatoka, hatuwezi kuizungumzia. Ila mwakani tutarudi kwenda kuonesha Afrika Yanga nani.
Kani.
Mwakani wachezaji wanaokuja mwakani tunaenda kuionesha Afrika Yanga nani. Kama Yanga inaenda kupeleka ofa mpaka kwa Tau, wewe uogopi? Sina kuambia kama Yanga imeulizia dau la Tau, wewe uogopi?
Hatari.
Wewe hujui hawa watu wanataka kufanya nini?
Unafanya balaa.
Wewe umesikia kuna timu yote Afrika Mashariki na Kati wameuliza dau la Tau zidi ya Yanga Afrika?
Huyu pesi huyu.
Pesa Yanga ameuliza mpaka BBC waliongea. Au kusikia hata BBC waliongea, Yanga aliuliza Tau bei gani? Hiyo ndio timu inaongozwa na Mwarabu. Hakuna duniani timu inaongozwa na Muhindi.
Hata iba.
Ukiondoa Simba na India.
Hakuna.
Sina kwambia kama ipo ndakugea hela. Ukitoa Simba na India, duniani kokote ukisikia timu kapewa Muhindi, njoo mimi nakupa hela. Timu yake Mwarabu. Waarabu ndio watu wa mpira. Ujue hapa Simba peke yao Muhindi wanamuona tajiri. Ukienda Omani Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Kuelewa na
Si ushaelewa? Ukienda Omani Maskati Muhindi mfanyakazi wa ndani. Anaosha vyombo, ndo kazi ya Muhindi.
Lakini Bongo huko Simba ndo bosi wao.
Si huku kija Tanzania Simba ndo bosi wa Muhindi. Si ushaelewa si?
Kuelewa vizuri.
Hapo ndipo kwenye shida ndugu yangu.
Sawa.
Tuna tarehe 17 tuna mechi ya nusu fainali ya CRDB. Hii mechi tulimwambia ndugu yetu Masau Bwire tunaenda kumuuliza maswali. Alipataje suluhu uwanja wa Isamuhyo?
Masau Bwire.
Ajiandae. Bahati mbaya inaenda kumkuta Masau Bwire wakati mbaya. Alidi Aucho anakuwa karudi, Pacome Zouzoua yupo ndani ya nyumba yao, ya Tola yupo ndani ya nyumba. Hey.
Ni balaa.
Ataomba alizi pasuke aingie chini.
Ni balaa.
Tunawaambia wapenzi wa Tanga, watu washatoka Pemba kutoa burudani, sasa burudani inaenda kupelekwa Tanga. Kwa wale ndugu zangu wa Kingugi, uwezo kama kwenda Tanga hawana, Udambu TV ipo.
Mdambu?
Wale ndugu zangu wa Kilungule, wa Chama, sijui wapi za Kiemu, kama kwenda Tanga hawawezi kwenda, Udambu TV ipo.
Waje kuangalia.
Waje kuangalia kwa Udambu, zipo TV 4 kwa Udambu.
Sawa.
Si ushaelewa? Na mimi hapa kama sijasafiri safiri naangalia kwa huyo Sheikh Udambu.
Sawa bwana, swali nimekuelewa sana.
Asante sana.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.